Tizama Truthwave TV, ukweli wa kudumu milele na milele.
Karibu mpendwa mtazamaji kwenye habari zetu tendeti za Truth Wave TV. Jina langu likiwa ni Meja Papa Eli. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka wa 2025 na kukaribisha kwa habari zetu tendeti za Truth Wave TV. Wagonjwa wa saratani waliopona nchini sasa wameiomba serikali ya William Ruto kuvitoza bidhaa kama sigara na pombe ushuru wa hali ya juu, ndiposa pesa hizo wawekee wagonjwa wanaougua ugonjwa wa saratani nchini kumradhi kutumia kwa matibabu yao, kwa kuwa matibabu ya saratani ni ya ghali mno. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo haya.
Kwa majina naitwa Celeste Atieno Uma. Mimi ni survivor wa cancer, cervical cancer. Nilipatikana na cancer 2019 na nilitibiwa. Matibabu ya kansa haikuwa rahisi kwa sababu kansa gharama yake iko juu. Ilibidi niuze vitu zangu zingine ndio nitibiwe. Na ukienda hospitali haiwezi, hiyo SHA haiwezi cover matibabu yote ya kansa, ni kwa muda tu. Lakini baadaye unarudi unatumia pesa yako. Mashini za hospitali saa zingine umeenda, kama mnavyojua kansa ukianza kutibiwa kuna kusimama. Saa zingine unaenda hospitali unakuta mashini hazifanyi kazi, unaenda nje, nje unaenda saa zingine haina pesa. Sasa tulikuwa hauna pesa. Sasa tulikuwa tunaomba serikali kama inaweza simama na wagonjwa wa kansa. Wagonjwa wa kansa wanaumia katika Kenya hii, hata kwa dunia mzima. Sisi watu wa kansa tumeachwa, hakuna mwenye anatushughulikia vilivyo, kwa sababu matibabu bado tunajinunulia dawa, gharama zote sisi ndio bado tunajifanyia. Kama mimi nilitumia pesa mingi, nilipoteza mpaka kazi, hata kwa sasa bado niko chini. Kwa sababu kansa ikikuja, wengine waliuza shamba, wengine waliuza magari, wengine waliuza. Lakini hata kwa sasa bado watu hawajakuwa sawa, gharama ya kansa bado iko juu. Sasa tunaomba serikali, hizi vitu zenye zinaitwa sigara, mambo na pombe, kwa nini sitoshe ushuru? Na hiyo ushuru iwekwe tu specific kwa account ya watu wa kansa peke yao, isipite kwingine. Sisi ndio tuletewe, ndio waone vile wanatusupport. Wengine wanapeleka wagonjwa hospitali, ikifika mahali hiyo SHA pesa yake imerudi chini, mgonjwa ametupa, amewachwa huko, anakufa. Serikali yetu ako wapi? Mbona tusisaidiwe? Naomba serikali kwa ukuu, na mimi nataka serikali nisikie, na kuanzia leo najua nitapata majibu. Lazima pesa yetu tutaletewa, hata sisi wa kansa tushughulikiwe na tupewe support, ndio hata sisi tuweze kushughulia watu wengine. Kule mashinani hakuna mwenye anafika. Sisi wenye Mungu alitusaidia tukapona, tukasurvive. Mbona hiyo pesa tusiletewe na sisi tupelekwe training, tuone vile tunaweza fika nje kwa vijiji, tujue, kwa sababu kuna grupu kikundi zingine ama makabila zingine ama pale kwa vitongoji bado wanajua ati kansa ni uchawi. Hawajawahi jua kama ni ugonjwa yenye inaweza tibika serikalini, inaweza tibika kwa njia ya kisasa. Mbona sisi ma survivors serikali situchukue, itupatie hiyo pesa, tushughulikie wale wenzetu wenye wako mashinani. Tuende tuwamashia, tuseme sisi pia tulikuwa wagonjwa na tulipona, na wengine tuwachukue tuwaonyeshe hospitali. Naomba serikali sana na sana iangalie mambo na kansa. Na hiyo mambo na sigara na pombe, hiyo ushuru ninarudia, ushuru ikatwe ikiwezekana 70%. Hiyo pesa ipelekee watu wa kansa. Hakuna ugonjwa yenye kukali dunia hii ama Kenya hii kama kansa. Watu wa HIV walishughulikiwa vilivyo. Watu wa malaria wanapata mpaka dawa free. Watu wa TB ni the same. Mbona sio kansa? Na kansa na gharama yake ni juu. Na inashika kila mtu, iwe ni mtoto, iwe ni mzee. Na hapo tunaomba serikali iangalie. Na tunajua serikali yetu iko na uwezo wa kufanya, hata wakisema hiyo mambo na sigara, hata hiyo mambo na pombe ushuru yake ipande juu na tuletewe hiyo pesa kwa akaunti yetu, inawezekana. So nimeomba hayo machache.
Now the challenges, most of our patients have been having really, really, really challenges since she started, especially when it comes to this allocation of funds, and then the funds gets depleted. So That is a big, big challenge for our patients. Once the funds are depleted, you get the patient cannot even come for treatment anymore. We try to follow up. We hear there is the chronic illnesses fund. We follow up with it. We say we are told it's not activated yet. So since there is this challenge of funding of whenever we go, we are told there is no, that the funds are depleted and whatnot. Can't at least the government do something about how to fund more, how to fund especially the cancer sector to be more funded so that there is no gap in treatment, there is no skip in treatment. A patient should not miss.
Reach out on smart advocacy on the tobacco use and also the cost. You know, in Africa, the prevalence of tobacco use in Africa, Kenya is leading. In sub-Saharan Africa, Kenya is leading. And if you check the declaration that was done in Mozambique, that is called Maputo Declaration, the health financing needs to be given a priority of 15%. In the case of Kenyan government, it is still standing at 3%. So this really brings a lot of discrepancy when it comes to really health financing issues. So we are calling upon government agencies, development partners to prioritize increasing health financing. This one, you know, non-communicable diseases are here with us, and it is really growing. It is not a curse. That's what time for diagnosis. So by the time you present your relative or your cousin to a facility, you find that they are in fourth or fifth stage, which is too late. So we are really encouraging the health, the cancer survivors. If the government can really prioritize on also supporting this group through support groups, we are asking them to form support groups so that they become ambassadors in our communities, be able to educate the people that it is possible. Cancer is just like any other disease. But one thing which we must really fight about is the increasing tobacco taxation. And this tax that is collected through tobacco needs to be channeled to the health. Drug is drug. I want to encourage the youths, I want to encourage students that we need to desist from smoking, and therefore we'll be having a healthy nation.
My name is Josephine Ondunga. I work for Tumaini la Maisha Health Services, and we are seconded to JORTH, Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital. As I talk as a healthcare worker, we've seen very many people suffering from cancer, some knowing it, some not knowing it. And most of the challenges that we get is that they come to the facility when it is too late, and the cancer has really gone, and that means that we can only do as little as palliative care. But I would like to request as a healthcare worker that there
Maseneta wa seneti hivi leo wamemlimbikizia maswali mengi ya masomo Waziri Ogamba Migos, huku wakimtaka kuweka wazi suala la mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu nchini kwa kuwa sasa umeenda wiki la tatu na hamna dalili la utamatisho wa mgomo huo. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo ya seneti.
Tabone.
Thank you, Mr. Speaker. Allow me to congratulate the minister. When I follow him, he's committed and his pronouncements have remained professional. Mr. Speaker, whereas you have told us that you are going to recruit around 24,000 teachers, for which we are happy, given that Kakamega County alone, in my office, I have a list of 6,300 teachers hoping that I can help them to get employed. Can you confirm that it is not the ministry's policy that the only people who should benefit from the recruitment are children who are trained and qualified in science-related courses? If that is the case, as you have directed in the current recruitment, what is the fate of the others?
who are educated and trained by the government in non-science related courses. Are you telling them that their future has collapsed? Will they ever be employed? Or do you want them to be employed abroad, as the Minister for Labor has been cheating people that they can employ people abroad? These are very serious practical issues. And more so, Mr. Speaker, we have children who are now, in fact, not children, young adults.
Senator Boni, you've asked your question. Now you're giving a speech.
Allow me just press it a little bit so that the voters know that we are alive to their problems.
All right.
Mr. Speaker, we have young adults aged 40, 41, 42, 43 years old. They have been waiting to be employed. And there is some rule in the ministry that once you are 45 and above, you cannot be employed. Where will these young people go?
Senator for Nairobi City County.
Honorable Speaker, in just the past 2 weeks, the Ministry of Education has actually conceded that when they were doing an audit of schools, out of the, they had audited 12,000 schools out of the 17,500 and found that there were 50,000 ghost students. And in fact, the PS for Education, Bitok, was before the National Assembly, and he confirmed that the problem was most rampant in secondary schools. Now, the ministry sent money to these schools. They know the schools. They know the ghost students. Can the minister tell us today the names of those schools and the names of the persons who withdrew that money? Because by my math, if you are sending 16,000 shillings as capitation, then the country has lost almost a billion shillings in that financial year alone from these ghost students. So who are these people who are withdrawing this money?
Senator Mwene Gataya.
Honorable Speaker, Bwana CS, I've been to quite a number of schools where I've found JSS classes mangled with primary schools. There is a lot of confusion in those primary schools where you find a graduate teacher, maybe is at the endship of a P1 teacher. I mean, there is a lot of confusion. What are you doing to make sure that you establish an independent JSS structure where we have an JSS which is just started on its own without necessarily having been put in a primary school?
Senator Catherine Mumma.
Thank you, Honorable Speaker, for the opportunity to ask a question. Welcome, CS, to the Senate. Honorable Speaker, my question to the CS is, would you kindly tell the Senate whether your ministry has been allocated adequate budget to ensure that no school in Kenya is unduly or disadvantaged for lack of resources and capitation? And if the budget you've been given is not adequate, what conversation are you having to ensure that you get this budget? Because we have a responsibility to ensure that no child suffers, particularly in a discriminatory manner where some are assisted and others are not assisted.
Have been on the streets demanding that they need to be managed independently. And Mr. Speaker, I want to inform the government chief whip that there is no one cheating anybody. Kazi Majuu is a reality. I will take him to some classes after this session.
Senator Mbugua.
Thank you, Mr. Speaker. CS, a recent inspection of many schools across the country reveals that these labs and the learning facilities which are being put up do not have a universal design, and the majority of them are not accessible to the special needs teachers. What is the ministry doing to ensure that the special needs teachers who goes to the normal schools are catered for and they benefit from these facilities? Thank you.
Honorable CS, you may now proceed to respond.
The question is specific, and I did indicate that all our junior schools have either a purpose-built laboratory or a converted classroom for teaching practical components. Those that do not have purpose-built labs are being considered as resources become available. But so far, 20,926 of our junior schools have either purpose-built laboratories or classrooms converted into labs that can be used for practical lessons. Now, the recruitment of the 24,000 teachers is a recruitment that is targeted to ensure that we bridge the gap of the teachers that we do not have in junior school. And that gap shows that out of the requirements that we have, 60% of them are STEM required teachers. So the recruitment would be at least 60% of those would be science or STEM trained teachers, and the rest will be those trained in the other arts and other science, social sciences. So it is not that there is one group that will completely not get employment. It is just that there is a discrepancy, and therefore it's an analysis that has been done and to show we get the teachers that we need, and progressively, because next year we also have a plan of employing another 16,000. So we'll be able progressively to ensure that as we train our teachers, we are able to employ them. This last week, we held a conference of all the stakeholders in the education sector. And the question we asked ourselves, where should we start? Should we start from the admissions, 100 doctors when we require 1,500 per year, so that we can have a policy that is informed by data in order for us to ensure that we do not have some sectors having an oversupply of the particular careers and others we have an undersupply. So that conversation is now being had between all the stakeholders in the education sector in order for us going forward to have a comprehensive, a coherent policy that is end to end.
Honorable CS, you have 3 minutes to
To Honorable Sifuna's question, yes, what we decided to do is after the Auditor General flagged out that she had done a specific audit for the last 4 years, a forensic audit for the last 4 years, where they discovered discrepancies, we decided as a ministry in this third term to only release.
Baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma sasa wameapa kutishia kuandamana iwapo masuala ya wahadhiri wa vyuo vikuu hayatatatuliwa warudi kazini, kwa kuwa wao ndio wanapoteza, ikizingatiwa pia kuna wanafunzi wageni walioripoti vyuoni na hamna masomo. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa karibu na mahala hapo.
Demand for concrete public stated plan for the recovery of lost time, including revised academic calendar to prevent this disruption from becoming lost semester or delayed graduation for thousands of students.
Any delayed academic calendar, they shall compensate it. Yes. As we know, right now there's an ongoing strike of the lecturers. We will not sit back and relax while these people are delaying our dreams in this nation.
In 2 months in school without going to classes, and it's remaining like 1 month to our examination, and we've never seen our lecturers in class, and we are not going to retreat. We are here so that you can hear our voices. The government should address this issue in 24 hours. If it is not going to address this issue in 24 hours.
Wahadhiri wa vyuo vikuu nchini wameapa kutorudi kazini iwapo matakwa yao hayatazingatiwa jinsi walivyokubaliana na serikali, huku wakiapa kuendeleza mgomo wao. Huku pia UASU na KUSU wakikosoa vikali hatua ya manaibu chansela kutishia kutowalipa wahadhiri mwezi huu waliougoma. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa Nairobi.
What vice chancellors and the councils are currently telling the public, they are misleading the government, they are misleading the public. And if you want to know when a man or a woman is desperate, is when he or she resorts to threats, intimidations, and rumor mongering. Vice chancellors are now peddling lies. They are running away from facts.
Should the government confirm the verified figures? You are doubting that the government might not confirm these figures. The funds be disbursed to public universities on an equitable basis. Jokers. Huh? You are doubting a court judgment that should the government verify. It is optional. This is the message to the whole country. 7.9 billion.
Idara ya polisi imewahakikishia wakazi wa Garissa na nchi kwa jumla kuwa usajili wa makurutu wa polisi utakuwa wazi na wa usawa bila mapendeleo yoyote, na kuwaomba akina dada kujitokeza kwa wingi katika usajili huo utakaotangazwa hivi karibuni. Haya yamesemwa na msimamizi wa DCI Kaskazini Mashariki Adan Hassan. Wacha tukapate mengi kutoka kwa huyo ripota ambaye alikuwa karibu na Adan Hassan maeneo ya Garissa.
Let's avoid fraudsters taking advantage of the desperate situation of unemployed Kenyans. Twende kiwanja, tufanye kazi. Mtu akishinda, akichukuliwa, achukuliwe. Usiletewe karatasi kwa nyumba ama unaambiwa kaa kando, leta kiasi fulani, please msikubali hiyo.
Kwetu sisi na agencies yote ingine ya serikali ambayo wanaweza chukua hatua. Kwa hivyo msiwe na hofu ya kwamba iko mtu ataandikwa kwa station, iko mtu, itakuwa kwa ile uwanja ambayo kutakuwa na wazi, na vile waziri wetu ameweza kusema kila mara kwamba hakutakuwa na usajili ikifika masaa za jioni ama usiku.
At least wale wako, sio nichukue pesa niende naye tu, hapana. Wale wanatuchunga waangaliwe zaidi. Mimi nafanya kwa sababu hao wanatuchunga security yetu, na nimefurahi na watu wa hata wananchi. That's why nimefanya toilet ndio hiyo.
Bwana Cleophas Malala ambaye ni naibu kinara wa chama cha DCP amemwonya vikali kinara wa chama cha Jubilee Bwana Jeremiah Kioni kwa madai aliyoyasema kwamba Rigathi Gachagua wanashirikiana na Rais Ruto kisiasa kisiri. Ameyasema haya kule maeneo ya Kakamega. Wacha tukapate mengi zaidi kutoka kwa ripota wetu aliyekuwa maeneo ya kaunti ya Kakamega.
Wale wakina Kioni ambao wanatumwa kukuja kuleta fujo katika United Opposition. Ningependa kuambia Kioni, kama wewe uko kwa United Opposition na huwezi sema one term, wewe ni mole. So kabla mtu yoyote akuja aseme oh, yeye anapinga serikali, unamwambia kwanza aseme nini? One term. Sasa wewe Kioni, enda kwanza useme one term, ndio tujue wewe sio mtu wa Ruto. Anaanza kusema ati Rigathi ni mtu ya William Ruto. Riggy G anaweza kaa na William Ruto.
Chuo cha ufundi cha Bushangala Ikolomani Kakamega hivi leo kimetuzwa kule chuoni Sigalagala kwa kuwa chuo bora cha upishi kule maeneo ya magharibi. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa katika chuo cha Sigalagala Kakamega.
Haya. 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 Thank you. Seresia. Seresia.
Sigalagala, Sigalagala.
Sigalagala. Haya, followed by Seresia. I'm here. Thank you. Seresia.
Seresia sasa.
Seresia.
Sasa.
Seresia. Oh, asante, asante. Thank you.
Thank you, thank you, thank you. Asante. Haya. Bushangala TTI. Haya. Bushangala TTI. Welding. Welding. Number 3, Bungoma National Polytechnic. Number 2, Makeni TTI. Number 1, Nasigalagala National Polytechnic.
Kampuni za kuchimba madini nchini sasa zimelazimika kufuata mbinu ya kimataifa ya kukarabati ardhi na kurejesha jinsi ilivyokuwa awali baada ya uchimbaji madini kwa kupanda miche eneo hilo ili kurudisha mchanga haraka. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa kwenye mkutano huo.
Of interest to us as Beacon Teachers Africa, the understanding that without a good environment, then our children cannot thrive. And we are very keen to see that we have gained skills and the requisite understanding for us to be able to support children to be protectors of the environment in this era of troubles with climate. We know that climate change is paramount, and each one of us has to put their best foot forward to build, protect, rehabilitate the environment.
So come here to learn about how we are going to rehabilitate the land after the mining. And we have learned about how we are going to the system and the mechanism that they use as they plant seeds. And we are going to go and implement what we have learned.
Elimu ambayo tumeipata hapa tutaenda fundisha wenzetu ambao ni walimu pia Beacon Teachers popote kule hata katika shule zetu, ili ukuzaji wa miti tuweze kueneza kila mahali.
We plea that you advocate ile blueprint mumeitumia.
Rais William Ruto amefanya makubaliano na serikali ya Uchina ya kuondoa ushuru katika bidhaa zote za ukulima ikiwemo chai, kahawa, maparachichi na kadhalika. Kwa haya mengi, wacha tukapata ripoti yetu aliyekuwa maeneo ya Nairobi, mahala ambapo Rais William Ruto alikuwa.
We have just concluded agreement with the government of China, with the African continent, on elimination of tariffs on all our agricultural products, from tea to coffee to avocados to macadamia and all the other products. And this facility is going to support the export of those products now that tariffs have been removed on those products. We are going to expand the reach of our market on products manufactured in Kenya and produced in Kenya. They have assured me that KTDA and Coffee Board will specifically have facilities here to make sure that we brand our coffee and tea and we market.
Mbunge wa Sirisia John Waluke ameendelea kumpigia upato mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi kuwa mgombea kiti cha ugavana bora Bungoma kulingana na sifa yake ya uchapakazi kule Westland Nairobi. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo ya Bungoma.
Wacha kelele. Unakaa kama mandege kile watoto ya mandege. Na hii we, wacha niwaambie. Hii mambo ya ulevi vijana wachana nayo. Mko na tabia ya ujinga ambayo mimi sitaki. Anaweza, unajua mimi sichezangi. Naweza kupiga kofi hata ushangae. Taki ati kiongozi akiongea mnajibu jibu. Unajibu nini? Na niko na maaskari hapa, hata naweza sema uchukuliwe sai. Wewe. Pala letea, wakaa kama wamama. Sio kuleta tu kunywe pombe yako huko ya ujinga alafu ndio uletee sisi. Unasikia? Wewe umesikia? Yes. Hakuna siku mtu ataleta mchezo kwa meeting ya maana kama hii. Wewe unacheza na hata huna nguo, wamekula pesa wamemaliza, tunataka wa Ili ukae kama mwananchi mwenzako. Uwe unanunua nguo zako mwenyewe. Uwe hata bibi anakununulia kiatu. Ndio kusudi tumeleta huyu manager Tim Wanyonyi. Sio kama maziwa ya jioni imemaliza kaunti hii. Ndio unaona vijana wanatembea wanakunywa chang'aa because hawana kazi. Sasa tunataka kuondoa hiyo mambo ya vijana ili wapewe kazi wakae kama vile wanahitajika. Wamemaliza kazi shule, wako na ma C, C plus na hakuna chochote. Ndio tunataka Tim ashughulikie hiyo. Na ndio kusudi Tim amekuja katika kaunti hii. Huyu ni revival, huyu ndio savior ya hii kaunti. Kwa hivyo, na tumesema kiti ya ugavana haiwezi rudi Kimilili tena. Hii ni kiti kubwa katika na ni moja peke yake katika kaunti. Inazunguka kila kaunti. Ikitoka saa hii Kimilili inaenda Kanduyi kwa Tim Wanyonyi. Ikitoka kwa Tim Wanyonyi inakuja Sirisia hapa. Ikitoka yes. Harambee! Mimi najua Tim anaenda kuchukua tamu ngapi? Na akimaliza Waluke niko tayari. Saa hiyo ni hii inakuja hapa Sirisia. Chu Tim hataenda tena akatishe katikati. Timu tunampeleka two term mfululizo. Chu tunajua ile, mimi najua ile kitu iko ndani ya huyu mwanaume. Westlands amechapa kazi mpaka wabunge wengine tunashangaa. Na ndio tulisema hiyo ujuzi ya Tim Wanyonyi lazima ikuje Bungoma. Watu wa Nairobi wamelilia Tim, walitaka Tim abaki Nairobi. Lakini sisi tukasema Tim, kaunti imeanguka, kuja nyumbani. Na wamama na wazee na vijana Bungoma yote wakasema Tim kuja nyumbani. Si mulisema hivyo? Mulisema hivyo? Huyu kijana ambaye anataka kura ni mtoto sana. Na sisi hatutaki watu wakora wakora. Tunataka mtu straight. Na mtu straight kwa hii kaunti ni Tim Wanyonyi. Na tumemuona. Wangapi wanasema nataka nisikie sauti ya kila mmoja wenyu? Ambaye umoja yetu ndio sauti.
Daktari mkubwa katika hospitali ya Kiambu amewahakikishia wagonjwa katika kaunti ya Kiambu kuwa hospitali ya Kiambu iko imara ngangari na haina upungufu wowote wa matibabu wala madaktari. Daktari Nyaga ameyasema haya. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa karibu na Daktari Nyaga Kiambu.
Information that we have a health crisis in Kiambu, emanating from a doctor's strike. I want to clarify two things. Number one, absolutely we have no health crisis in Kiambu. We do not have any health crisis in Kiambu because our services are going on normally 24 hours, 7 days a week. All departments are working.
Vijana katika kaunti ya Laikipia wameanzisha kampeni za kuwaleta pamoja vijana katika swala la kujiandikisha kwa kura kwa kutumia msemo hashtagi si sorry ni action. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo ya kaunti ya Laikipia kwa mengi zaidi.
We want to mobilize youth to take IDs, and those who don't have IDs, just to come and take IDs and register for voting. As a leader with my fellow comrades, youth and Gen Z, time has come to change and transform our future. Na si story, ni action.
For years, we have suffered under leaders who only put their interests at heart. We have been through corruption, unemployment, and the struggle of young people, it is ignored. Yet, that era of silence should be silenced. That era is over.
And here in Laikipia West, we had a few voters come to register yesterday, and quite a number who wanted to change their particulars and also to inquire whether they can transfer.
Nesi mmoja Bungoma kwa jina Martin Wekesa amefunguliwa mashtaka ya kumnajisi mwanafunzi wa shule ya wasichana ya Luhya kule Kabuchai wa kidato cha tatu katika hospitali ya Elgon View Bungoma. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo haya.
Martin Wekesa is admitted to a bond of 200,000, one surety. Case will be heard on 5th of November this year, a mention on 15th of October 2025. So the documents he'll rely upon can go through the documents, prepare for his defense.
Naweza kanusha mashtaka, umepewa dhamana mabondi ya shilingi 200,000 na msimamizi au mdhamini wa kiasi kama hicho. Unaweza kuwekea title deed payslip ama logbook ya gari hapa kotini, kufanya kesi kutoka nje. Kesi yako itasikizwa tarehe 5 mwezi wa 11 hapa kwenye koti nambari 1, na utakuja kuitika hapa kotini tarehe 15 mwezi wa 10. Hizo ndio stakabadhi ambazo zitatumika kwenye kesi yako.
Mwili wa aliyekuwa mbunge wa Rongo Dalmas Otieno wapokelewa kwa simanzi na huzuni na wakazi wa Rongo katika uwanja mdogo wa ndege walichota na kusafirishwa kwa gari hadi kwa uwanja wa maonyesho wa Rongo kwa ibada ya maombolezi. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo ya Rongo. Mpendwa mtazamaji, sina budi kukomea hapo kwa habari za tendeti, na niseme tu ni asante sana kwa wale wote ambao mmefuatilia habari tendeti kwa runinga, mmefuatilia habari tendeti kwa mitandao yetu mbalimbali ikiwemo Facebook, ikiwemo Instagram, ikiwemo YouTube, ikiwemo WhatsApp, ikiwemo Pinterest na social media platforms zingine zote za Truth Wave. Niseme tu ni asante sana kuchukua muda wako kuyafanya haya. Hapa ndipo habari moto moto kama bado zinawaka moto zinatokea. Kaniruhusu nikasome baadhi za jumbe ambazo mashabiki wetu wazuri wametuma hapa katika mitandao yetu mbalimbali. Niruhusu nikasome hizi jumbe za mashabiki wetu ambao wamezituma hapa studioni. Manake ni mashabiki wa nguvu mno. Na si vizuri kutosoma baadhi za jumbe ambazo zimetumwa hapa. Tuko hapa na Nanzi Wanjiku Churi. Nanzi Wanjiku Churi anasema TZ tupo pamoja. Asante sana shabiki wetu sugu Nanzi Wanjiku kutoka maeneo ya Tanzania. Tunasema ni asante sana kwa kuendelea kutazama habari tendeti ukiwa maeneo ya Tanzania kule kwa Rais mwanadada Suluhu. Asante sana. Tuko hapa na Roy Mukunda anasema watching from Nairobi. Asante sana ndugu yangu Roy Mukunda ukitazama habari tendeti ukiwa maeneo ya Nairobi. Tuko hapa na Flavian Mbone. Flavian Mbone anasema watching from Ruaka. Asante sana, Ruaka iko Kiambu. Tunasema tu ni asante sana dadetu Flavian Mbone kwa kutazama habari zitendeti ukiwa maeneo ya Ruaka. Tuko hapa na mchungaji Gilbert Arumi anasema watching from Butere, Reverend Gilbert Arumi. Asante sana Reverend Gilbert Arumi ukiwa maeneo ya Butere, wewe ni shabiki wetu sugu hapa. Sugu hapa ukiwa mchungaji wa ACK Inanga kule maeneo ya Butere. Tunasema tu ni asante sana. Tunaona pia Nanzi Wanjiku amerudi na kusema karibuni sana TZ. Asante sana Nanzi Wanjiku. Tutakuwa tunakuja TZ na timu kubwa ya Truth Wave TV kuhakikisha kwamba tumekula madafu huko.
Tumekula madafu na kawatungu maeneo ya Tanzania huku kule, najua mnapenda hizo sana. Tuko hapa na Abraham Amunga anasema locked in from Capital City Nairobi. Asante sana ndugu yangu Abraham Amunga kwa kuendelea kutazama habari tendeti ukiwa maeneo ya Capital City au maeneo la jiji kuu la Nairobi. Tuko na Perfect Paita. Perfect Paita anasema watching from Thika. Asante sana shabiki wetu Perfect Paita kwa kuendelea kutazama habari za tendeti ukiwa maeneo ya Thika. Tuko hapa na pia Abraham Amunga amerudi na kusema watching from Capital City. Asante sana Abraham Amunga, endelea kutazama. Tuko hapa na huyu mwimbaji Mzalendo of course. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea maeneo ya Eldoret. Mzalendo of course anasema locked in Eldoret, bless up papa. Asante sana Mzalendo of course, endelea kutuhimiza kwa Injili kupitia kwa nyimbo. Asante sana Mzalendo of course. Tuko hapa na Ambani Agri Ambani anasema wamsukume sana huyo waziri wa elimu. Locked in from Kawangware. Asante sana. Haya ni maoni ya Ambani Agri Ambani kutoka maeneo ya Kawangware, ikiwa ni mojawapo ya kitongoji cha Nairobi, jiji la Nairobi. Nasema ni asante sana. Tuko hapa na Vayo anasema locked in Kangemi. Asante sana Vayo ukiwa maeneo ya Kangemi, mtaa wa Kangemi, maeneo ya Nairobi. Tuko hapa na Beatrice Lichuma anasema locked in from Kakamega. Asante sana dadetu Beatrice Lichuma kwa kuendelea kutazama habari za Tendeti ukiwa maeneo ya Kakamega. Tunasema tu ni asante sana kushikilia maeneo hayo kwa muda. Wewe ni shabiki sugu sana ukiwa maeneo ya Kakamega na tunafurahia sana. Hivi karibuni, jinsi ambavyo mimi husema, tutakuwa tuna zawadi baadhi ya watu kutoka wale ambao wanatufuatilia sana katika vipindi vyetu mbalimbali vya Truth Wave TV, kukiwemo habari tendeti zetu hapa studioni. Kwa hivyo niseme tu ni asante sana kwa wote ambao mmechukua muda wenu kuhakikisha kwamba mumenakili jumbe zenu na Meja Papa amezisoma hapa studioni. Nasema tu ni asante sana kwa kuendelea kutazama habari zetu tendeti za Truth Wave TV. Niseme tu ni asante sana jinsi ambavyo pia tumeanza mwezi mpya wa Oktoba au mwezi wa 10. Nasema tu ni asanti, tuendelee vivyo hivyo, itakuwa ni jambo mzuri sana. Itakuwa ni jambo mzuri sana tunapokaribisha mwezi huu wa Oktoba au mwezi huu wa 10. Nasema ni asante sana. Tunasema Mola mbele, mengine tuyafuatie, mengine yakafuate. Wacha nikamalize na methali yetu ya siku ya leo. Wacha nikamalize na methali yetu ya siku ya leo. Chambilecho wahenga hawakutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa walipolonga kuwa kukosa njia sio mwisho wa safari. Kukosa njia sio mwisho wa safari. Kukosa njia, jinsi ambavyo methali yenyewe inasema, kukosa njia sio mwisho wa safari. Kukutana na vikwazo au matatizo ni sehemu ya maisha. Mtazamaji mpendwa, kukutana na vikwazo na matatizo ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo ni muhimu kuendelea kutafuta suluhisho. Ni muhimu kuendelea kutafuta suluhisho. Najua maisha kule nje labda jinsi ambavyo wapendwa au watazamaji wanayapitia huko nje. Najua maisha si rahisi, maisha si rahisi, maisha ni ya kupanda mlima. Mtu akaimba akasema maisha ni ya kupanda mlima. Kwa hivyo iwapo unapitia changamoto katika maisha, usife moyo, usikate tamaa. Hiyo tu ni baadhi ya changamoto ambazo lazima upitie kama mwanadamu, ndiposa maisha au ndiposa uweze ukafaulu maishani. Kwa hivyo endelea kutia bidii, endelea kutafuta suluhisho na utapata umefanikiwa. Mtu anasema Nothing good comes from a silver platter. Lazima utie fora, lazima utie bidii. Najua mchwa, napenda mdudu mchwa sana. Mchwa ni mdudu ambaye huwa anajenga kichuguu chake usiku na mchana. Wewe umelala, yeye angali mjengoni anafanya kazi. Kwa hivyo tuwe watu wa bidii katika mwezi huu wa 10, mwezi wa Oktoba, nitakuwa ni jambo nzuri sana. Kwa hivyo ninasema tu ni asante sana, na naona hapa shabiki Brenda Induswe pia amesema Humailo Wakata ndani. Asante sana Humailo Wakata, endelea kutazama habari zitendeti. Jina langu limekuwa ni Meja Papa Eli. Muwe na usiku mwema usiokuwa na usumbufu wowote. Majaliwa yake Maulana, inshallah tupatane kesho majaliwa. Alamsiki.
Tizama Truthwave TV, ukweli wa kudumu.